Tumalizie na moja, utayari wa makampuni kutoa hizi fedha kwa ajili ya endorsement. Sababu tunaamini ama katika stories za vijiweni tunajua, tunaamini kwamba baadhi ya makampuni hayatoi thamani inayostahili kwa ajili ya kutoa endorsement kwa wasanii wa Tanzania, kama vile hawathamini kwamba hawawezi kufanyaje. Baadhi ya makampuni yanatumia, labda makampuni makubwa kabisa yanatumia wasanii wa Nigeria kwa ajili ya kufanya kampeni hapa Tanzania. So kila mmoja ataongea hiyo utayari wa makampuni kutoa hela, lakini je, upande huu wa wasanii, kwa ufupi sana, kitu gani ambacho tujirekebishe tufanye ili kuwashawishi hawa makampuni? Nianze na Wakazi.
Ah, da, hapo hilo swali. Nisimie mifano hai. Kuna mifano hai kiukweli sisi wenyewe kama artists, first of all, utayari upo.
Yeah.
Kuna challenge kubwa sana ya budget. Unaona, ya budget kwamba okay, tunavyokuwa tuna nani, yeye anataka ku maximize ile return of investment yake. Kwa hiyo aweke all eggs in one basket. Sawa, kuna hela ya influencer ya brand ambassador, lakini kama hivyo kuna TVC huko huko, kuna activation, kuna mambo yako mengi. Kwa hiyo basically ni kwamba anaigawanya ile, anajua thamani yako, lakini sasa inategemea na wewe unajithaminisha vipi, pia ndio thamani yako inakuja. Sasa tunarudi pale pale, it's like yeye hataki awareness. You can only bring awareness, you don't bring volume. Unaona sales. Yani kwa mfano wewe unataka Tigo akusponsor, je, watu watanunua vocha? Kama watanunua vocha sawa, unaona. Au unataka na Castle Lite akusponsor, je, bia zitanunuliwa kwa sababu wewe utakuwepo kwenye event yako? Au ni watu tutajua Castle ka sponsor?
Yeah.
So hivi vitu vyote vina mahesabu yake. So lazima wasanii tujue thamani yetu na tuiongeze hiyo thamani so that we can justify kupewa kiasi fulani. Hicho ni kitu cha msingi sana. Na je, tuna act kiprofessional? Mimi nitakupa mfano. Kuna dili la Zari na hawa nani Pampers nini zile soft care.
Yeah, soft care.
Mimi lile dili nililiona mbele yangu, limenipia mbele yangu na siku analishoot tangazo nilikuwepo.
Ah.
Zari, na mara yangu ya kwanza kukutana na Zari. Kama unaona Instagram niandikaga na Twitter nikasema da, Zari she's very professional.
Okay.
Nimekutana naye ila akasema hapendi hip hop. Sababu nilimpa labda Max Mania, akasema ukinipa sitoisikiliza, lakini yani nimekula kwako. Nikamwambia wewe ukipata muda sikiliza. Wewe unampenda.
Eh.
Alikukata mudi yote kama nakuona.
Alizingua.
At least she was being honest.
She was being honest.
Yeah,
I admired
Yeah.
which is
for it.
Yeah.
She took the CD akaniambia lakini I can't guarantee you kama nitasikiliza.
good, yeah.
Nasikiliza. Okay.
Kwa hiyo nilivyokutana naye pale, she was very professional.
Okay.
Yani lile deal lilikuwa linaenda kwa baadhi ya wasanii hapa wa Bongo wakazingua.
Yeah. Oh.
Unaona?
Okay.
Lakini when option ya Zari ilivyokuja, those people wakaigrab because wale products zao zinauzwa beyond Tanzania.
Yeah.
Alafu at the moment she was a bigger star than almost all options zingine zote.
Yeah.
Akapewa lile deal. Amepewa deal, amelipwa vizuri. By the way, maana mtandaoni kuna maneno mengi.
Mm. Yeah.
Kalipwa vizuri. Alivyokuja hapa, alianza kushoot saa 12 asubuhi mpaka saa 7 usiku.
Eh. Eh.
Yule mwanamke hajalalamika kitu.
Ah.
I swear kila mtu pale wanaoshuti, wanaoshika mataa, sisi wapambe, kila mtu akasema jamani, hivi hapa angekuwa fulani wa Kibongo hadi saa 7 usiku hapa hivi lingekuwaje mtiti wake?
Mm. Eh.
Yani kila mtu akanasema hivyo.
Eh.
Ni kama jinsi ambavyo sometimes tunasahau kwamba tuna obligation, ile basic obligation ya kuwa act kama hiyo brand ambayo ikuingizia hela.
Mm. Mm.
Unaanza kuleta zile nyodo za jamani Mr. Msinyane jamani hizo, wakati inabidi kwanza usimamie kazi alafu ndio ulete hizo nyodo.
Eh. Eh.
Yani sisi tuna skip sana hii process.
Yes.
So the professionalism na the process, kujua kwanza obligation yako ni ipi.
Okay.
Kama mimi nakupa deal leo la Nike alafu wewe kila siku hadharani umevaa Adidas, hiyo haijakaa sawa.
Mm. Yeah.
So hiyo ni tatizo moja kubwa sana. Hela ipo, kuna changamoto ni kiasi gani inaenda kwetu, sababu market ni kubwa.
Mm.
We have an obligation ya sisi ku act accordingly ili tuweze kuweza kujustify kitu tunachokipewa. Wasanii first of all, vitu wanavyoviongea, unaona vitu wanavyoviposti, alafu kuna changamoto. Unajua sometimes mtu anasema una hit song. Sio kila mtu anaangalia tu hit song.
Mm.
Je, huo muziki wako una nani? Unaendana, unataka kufanya vitu na UNICEF. Your music has to nani correlate na vitu hivyo, correlate.
Relate na kile kitu, yeah.
Unaona, utashangaa kuambiwa Grace Matata anadili na UNICEF wakati ana wimbo unaitwa Baby.
UNICEF. Yeah.
Alafu is a smooth song, unaona?
Huwezi shangaa.
Huwezi kushangaa. Alafu na Carl Jeremiah anapiga sana, unaona?
Au Kala Jeremiah anapiga hela sana jamaa. Sana. Eh.
Sana.
Afu chini kwa chini, yani
Yeah.
Chini cha chini,
Yeah.
usikii kelele nyingi.
kutokana na you have to know.
Yeah. Yes.
Na hichi ni kitu moja watu wanasahau, wanafikiri kwamba eti ukiwa na milioni followers milioni 2 lazima upate endorsement. Sio kweli.
Yeah. Yeah.
Kuna niche products.
Yeah, okay.
Kuna products kwa mfano, unahitaji kuwa na watu milioni 2 Bongo kama star kuweze kupata mchongo Hennessy. Sio kila mtu anakunywa Henny, ni gharama.
Mm. Yeah.
Unaona, kinywaji ambacho chupa sio laki na nusu, laki mbili, laki tatu. Kwa hiyo inamaanisha wewe unaweza kawa na following ya watu ambao ni wachache, ambao ndio wana affordable income, unaona,
Yeah, yeah, well,
Walengwa.
exposable walengwa wale, ili wakainunue pale.
yeah. Yeah.
Ukiwagusa wale Hennessy wanatosha, unaona.
Tosha.
Huwezi kuwa unatoa mziki ambao unaimba Kiingereza tu alafu unataka tukauze Kvanti Uswazi. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo the way unavyo brand mziki wako, you have to be aware, kama alivyosema Raheem, unajua kabisa hapa na target bando hili au na target hii na target hii, target market. Na vile vile it's important sometimes kabla hujatoa wimbo ufikirie hivyo vitu. Mimi niliwaambia watu kabla sijatoa album ya Kisimani, nikamwambia mimi sasa hivi nafanya mziki kwa ajili ya madem na makampuni.
Okay.
Kila mtu akanacheka. Nikamwambia mjanielewa mwanangu, kwa sababu ujue popote pale mziki ambao unapendwa na wanawake na wakija kushabikia ule mziki, wavulana lazima wakuje. Kila mvulana anataka wapate wasichana walipo. Alafu na makampuni ni kwamba before I release a song nakuwa nimejua je, opportunity gani naweza nikaitumia kwenye wimbo huu na kampuni gani inaweza ika make sense. Unaona, juzi tumefanya, we are thankful we did a cipher ya hip hop cipher Tanzania, tumerekodi zamani, yani tumerekodi kama miezi mitatu minne, finally tumepata support ya Castle Lite.
Yeah.
Unaona, so it's kind of like that. Okay, unaangalia okay, brand gani na brand gani inaendana na hiki tunachokifanya kwa muda huu, then you make that effort. Tujipange, tuwe na management team, strategy team, tuwe na watu ambao sisi tuzingatie sanaa, lakini at the same time tuzingatie biashara ya upande wa pili, sababu sometimes sio unafanya mziki kwa kuwaza tu mimi mstari mikali, alafu unalia wenzako wanapokula madili, wakati wenzako kabla ya kutoa wimbo washajua wanampelekea nani deal. That's a big problem.
Wow, nice. Basilisa.
Kawa kazi kasema vingi, but to add on that, I think makampuni yajue kwamba tuna watu ambao they can do this job hapa hapa Tanzania. Yaani kuanzia ni presenters, kuanzia waimbaji, sijui waigizaji, we have watu wote hao ambao they can do hichi kitu. So tukirudi upande wa pili, kupewa kazi, mi naamini siku zote mpaka mtu anakupa opportunity, kaamini unaliweza ile kitu, basi vaa ule uhalisia, vaa ile brand. Yani mi nikitaka upush brand yangu, uvae ule uhalisia, ili mwisho wa siku niweze kuona kabisa okay, whatever I'm investing, huyu mtu kwamba ni kitu ambacho amekitoa, ni kitu ambacho ni cha kweli. And tukirudi pia tuangalie na ni kwenye hizi social networks, sawa dunia iko viganjani, lakini saa nyingine inatupoteza. Tusiuvae ule celebrity wa mi najulikana, ili ukipita sehemu upewe nafasi ya kwanza, ukipita huku, but mwisho wa siku huna chochote, you don't have chochote.
Yeah.
Maisha yako na mtu wa kawaida sana, yani hamtofautiani, kwamba tukikutana kwenye kitu fulani I cannot differentiate wewe huku kujulikana kwako kumekusaidia kitu gani. Yani make sure whatever unachokifanya ni kwenye mitandao ya kijamii, ni kwenye hawa page za udaku wenyewe unajua kabisa wanapelekewa udaku na watu wanawafuata pale, wanawatangazia mishamba nini nini, yani so anajua, he knows what he's doing na iko vile.
Yeah. Yeah.
So na kwa wasanii, hawa celebrities, watu wote, tumia jina lako kwa manufaa, tumia jina lako kukunufaisha. Mimi sasa hivi ukiniambia, nitakwambia kwamba okay, I have project, but kukaa kwangu kwenye media kunanipeleka wapi? Najua kwamba I have project hii hapa, nitaenda sijui ya UN, nitaenda wapi, just to pitch ile biashara pale, but nikajua kwamba nimepata opportunity ya kuingia pale na nikaweza kupresent kile kitu, nika present brand yangu ambayo ni East Africa, na ikaenda ikazidi kukua. So kwa wasanii tuangalie sana hivyo vitu, do research, weka kwenye mzani before hujafanya kitu chochote, pima mzani, nikifanya haya madudu yananisaidia nini? Hayanisaidii kitu chochote, then acha niache, kwa sababu nachokifanya leo ni outcome ya kesho. Kesho kitaniharibia kitu fulani, na kesho kitanikosesha dili hizi na hizi na hizi. Na tukifika when it comes kwenye masuala pia ya kunegotiate kwenye hela, kwenye nini, yani tusiangalie sana hela. Yes, tuangalie thamani yako unaijua, but wale watu mpaka wanakuita wanajua thamani yako, and wengine wanakuchallenge. Ndio maana kuna mwingine alisemaga kwenye ulichosema kwenye swala la mishahara, kuna dada namfuatilia sana LinkedIn, anasema ukienda kwenye kazi usirush sana kutaja bei. Sometimes unaweza ukataja ukasema nataka milioni 3, kumbe watu waliweka hiyo post mshahara wa milioni 10.
Isha kunitokea by the way. Nilitajua hivi nikageuziwa hivi kingine nikabaki nime stuck.
So inakuwa vitu kama hivyo. But pia ikifikia kwenye hizi brand, mtu anavyokuamini, turudi pale, mtu akikuamini na brand, carry that brand.
Yeah.
Ni Pepsi, ni Coke, ni sijui kampuni ya gesi Oryx, ni nani, ili mimi nikikuona nikuone umevaa ule uhalisia.
Umevaa ubalozi kweli,
Yani
Yeah.
ubalozi.
Yeah.
vaa ule uhalisia, vaa ule ubalozi, nendana na taratibu za yule mtu, kwamba tayari nimeweka hela, basi wewe usifanye tu vitu kwa kurupuka ili nionekane hivi nionekane vile. Mwisho wa siku fanye kitu kijua kina impact kesho na kinakunufaisha kesho. But ukiamua kufanya kama ni maisha ya kuangalia hapa, well and good, do whatever you want, lakini jua whatever you do kina impact ya kesho. It's either kwenye kazi kakukosesha dili la mwakani au ni chochote, vitu kama hivyo.
So we really need to talk, we really need to kuwa professional kwenye hicho kitu. Tuache kazi za ushikaji sana, tuache kazi za kujuana. Mi naambiaga watu, hata kama unanijua, ikifikia kwenye kazi napaswa kukulipa, nitakulipa. Mfano rahisi, DJ Sama, rafiki yangu sana, lakini dili lolote, hata ni kazi ya ofisi ambayo mimi tayari nina budget, namlipa. Yani nitaweka hela ya DJ, napaswa kumlipa, ni kazi yake. That is, alafu ni kazi ya nje ambayo tayari ina budget. So tukiacha kazi za ushikaji zitatusaidia kusonga mbele. And kingine, let's be creative. Yani let's be very creative. Ukienda kupewa kitu, embu na wewe toa mawazo yako. Usikae tu yani for the sake ya kukaa, nitasema tu ah, basi bana, kwa sababu nilisha allocate hii budget, acha nikupe.
Kabisa.
But usipotoa mawazo, ina maana ukitoa mawazo ukachangia na vya kwako na vile vitu nikaviona ni sahihi, nitajua hivi. I believe kila mtu has a unique thing ambacho ni tofauti na mtu yoyote kabisa duniani, na uniqueness yako you can use it somewhere, basi tu hujaamua kuitumia. So use it, itumie vizuri kwa manufaa ya kwako. Tuangalie media za Kenya, mfano rahisi sana, ni jirani tu hapo. Ukiangalia media za Kenya zilivyo na media za Bongo
Tofauti.
tofauti. So tuige tu mfano kwa hapo jirani. But I believe Tanzania we have potential people sana.
Wako juu sana.
I believe Tanzania tuna talent nyingi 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 sana. Tukiitwa kwenye haya makongamano pia yanayohusu sisi wenyewe kuelezewa about vitu kama hivyo, vitu yani vitu vingi vinavyotuhusu wenyewe, twende.
Twende. Yeah.
Yani elimu haikupunguzii kitu. Elimu lazima kuna kitu inakuongezea. So usiseme kwa sababu mimi ni fulani siwezi kwenda pale, wamealikwa watu, it's a free event, it's a nini nini, na mimi siwezi kwenda. Usidharau vitu kama hivyo. Believe kwamba kile kitu kita add kitu kwenye kitu chako, and you never know, you can meet people ambao watu walikuwa hivyo wanatamani kukuona, wanatamani kuongea na wewe, na ukiwa in a professional way, ina maana nitaweka details zangu, nitaweka email, nitaweka nini, it's easy. Na ukipigiwa pia simu, these celebrities, acheni maringo. I can say that kabisa, acheni maringo. Sometimes unampigia mtu simu, ni kazi, ni hiki ni hiki ni hivi, lakini mtu mwingine anakuambia sio. Mi natoa mfano, mwenyekiti wetu, Mungu amlaze mahali pema, yeah, Dr.
Yeah, marehemu Dr. Mengi.
Mengi, event yake alikuwa anafanya, tulikuwa wasanii, kuna wasanii ambao nawashukuru sana, they have been supporting us kwenye hiyo event, wanakuja pale wanafanya, but I believe hawajatoka patupu, kwa sababu they had, kama ulikuwa unatamani kuonana na mwenyekiti, kuna vitu vyako personal uongee naye, utapata chance. Ni viongozi wa serikali wanakuja, so there are times unaenda kwenye vitu, wale watu wanaokuja haujapewa hela au umepewa hela kidogo, sababu yes, hatufanyi nao kazi bure. Watu wasije wakadhani tunatumia wasanii for free. No, we do pay them, labda tu sio ile ambayo mtu alitarajia, but kuna zile opportunities nakupa njia, yani nakupa room ya wewe kufanya kitu kikubwa zaidi. So use that opportunity and let's work as a team wote, tukiaim kwamba kila mtu anataka kufanikiwa. So that's it.
Okay. Wow. Raheem,
Naam. Umezungumzia issue ya makampuni kama ya allocate pesa kwa ajili ya wasanii, projects na vitu kama hivyo hapo.
utayari? Yeah.
Mimi nitaianza kwa kuzungumzia engo mbili, engo ya wasanii na engo ya makampuni. Nitapenda kutumia maneno ya marehemu Ruge Mutahaba, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuwa anawasisitiza sana vijana pamoja na wasanii kwamba huwa wanapenda kurasimisha kazi zao. Unaona, ukirasimisha kazi yako maanake tayari ushaanza mchakato wa branding. Ukianza kufanya kazi kisela maanake huko tayari kufanya biashara. Je, kuna kampuni iko tayari kufanya kazi kisela? Haiwezekani. Kurasimisha kazi yako maanake nini kwa msanii? Fuata taratibu zilizowekwa na nchi, katiba. Nenda BASATA kajisajili.
True.
Baada ya hapo tafuta mwanasheria, muelezee unataka nini katika kazi yako. Baada ya hapo katika marafiki zako au katika watu social media pale, badala ya kuspend time kueneza mambo ya maneno ya chuki na umbea na nini, tafuta watu ambao kidogo umewaona kwenye TV au mitandaoni wanauelewa kidogo na biashara. Wa DM tu, wasumbue kwa ajili ya kazi. Mwambie bwana kaka, mimi ni msanii, niko hivi, natamani kufika sehemu fulani, naomba japo kwa ushauri, hata time yako tukae tuongee. Hiyo ni hatua moja wapo ya kurasimisha kazi yako. Hakikisha kwenye upande wa kisheria pia umejifunga vizuri. Baada ya hapo fanya kazi yako. Nije kwenye upande wa makampuni. Makampuni huwaga ya kurupuki tu kusema kwamba tutatoa pesa hii kwa mtu fulani, sijui Davido au Wizkid au sijui nani. No. Kila kampuni ina budget yake, kama serikali ilivyokuwa na budget yake, kwamba mwaka huu tunapeleka pesa hii hapa katika idara ya marketing. Ile pesa inagawanywa gawanywa, ndio inakuja kufika hadi kwenye mambo ya mikakati na nini mpaka kutumia wasanii. Sometimes unakuta brand kama Pepsi wamekuja na kampeni ambayo ni global.
Au regional base kama ni Africa. Kwa hiyo maana kama ni Africa tutatumia wasanii ambao wana impact Afrika nzima. Kwa unaweza kukuta tangazo la Pepsi iko Davido Tanzania. Haimaanishi kwamba Pepsi Tanzania wana mamlaka kusema kwamba kwa tumweka Davido. No, ule ni mkakati ambao umetokea top kuja down, ambao wao hawawezi kuingiza nguvu yao yoyote. But kuna kampeni zingine ambazo ziko based na masoko ya nchi na nchi ambao hayaingiliani. Huwezi kukuta kwenye kampeni labda Pepsi Big ukamkuta Davido, haiwezekani. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba msanii ukijirasimisha, tafuta watu sahihi wanaojua biashara. Hao watu usisubiri mpaka upigiwe simu. Fikiria tu idea yoyote ya kijamii, ya kinini, alafu angalie, je, nani anaweza kuingia hapa kusupport hii kitu, kisha wafuate hao jamaa na mawazo yako na proposal ambayo iko kwenye PowerPoint presentation, iko vizuri, imeandaliwa vizuri. Fika pale, fanya utafiti. Kama hii midara marketing wameniambia labda kampuni yao iko kwenye agency fulani, nenda kwenye ile agency mara mbili mara tatu, utakuwa mtu regular katika ile sehemu, utajifunza vitu vingi kuliko kuanza kutumia muda wako mwingi kwenye vitu ambavyo vina msingi au kuanza kutoa lawama. Kila kitu kipo kwenye mfumo. Tatizo la Watanzania, especially sisi vijana, hatutaki kufuata mfumo na sheria. Kila kitu kiko Google. Wazazi wetu kwa hakuna, hawana Google kipindi hicho, hamna YouTube.
To add kwa Raheem, ukifanya vitu na professional utaweza kujua. Unajua mashirika, let's say kama mashirika sijui hizi balozi wapi, watu wana miezi yao ya kujua kabisa kwamba huu ndo mwezi tuna allocate.
Kabisa. Wana bajeti zao.
Ni Telecom tunajua budget inasoma mwezi fulani.
Kabisa.
So wewe unakaa unasubiri kwamba Voda wamemtumia Raheem kwenye tangazo, ndio unapeleka.
Ndio unajipeleka.
But unashindwa
Haiko hivyo.
Watu washafunga biashara.
kujua kwamba budget ilishapitishwa huku mwezi wa 4, ilishafungwa, kila kitu kilishakaa.
Kitambo.
But ukifanya vitu ukafuata watu wanaofanya hizo fani, watu wenye hizo fani, ukaomba ushauri. Sio lazima ufanye naye kazi, omba ushauri. Kuna watu wako very open kutoa ushauri. Akakwambia kabisa kwamba okay, ukienda mashirika ya kimataifa mara nyingi wana allocate budget mwezi wa 10, ukienda sijui Telecom wana allocate mwezi wa 4, ukienda huyu anafanya hivi. You'll put yourself in a position ya kujua kabisa kwamba ni wakati gani nipeleke proposal na nifanye hivi. Wa Tanzania tumezoea kuona kwamba ukishakiona kwenye gazeti tuna tupa blanketi sasa ndio unakurupuka.
Ndio unakurupuka. Unajua ubalozi wa Marekani waga mwanzo wa mwaka wanasema kabisa mwaka huu tunatoa visa jumla labda visa ya 10,000. Kwa hiyo sasa ukija mwanzo kila mtu ana vyeti viko sawa, wanakupa. Kuna mbona kama rate hii inavyoenda kama tutatoa 15,000. Unaweza ukaa kila kitu kiko sawa ukanyimwa tu just because wa keep numbers zao za ule mwezi.
Yes, kabisa.
Yeah.
Ukarudi baada ya miezi miwili na makaratasi yale yale ukapewa, sababu kidogo ameona pace inaenda vizuri. So you're actually right.
Unaona? Yeah. So tukifanya hivyo, tukijua hizi timings, pale pale tunarudi kwenye professionalism.
Timing is everything.
Okay.
Tusidharau. Yaani tusidharau kabisa ili swala la kuwa professional kwenye hichi kitu, yani itatusaidia. Kwa sababu mimi nitajua okay, kama Voda anatoa mwezi wa 4, nitamfuata Raheem. Raheem, wewe ni agency, ni 1 2 3. Tutaikana sawa, tutajua. Kuliko nikiona kwenye gazeti
Una idea.
Ndio uende.
nikasikia tangazo East Africa Radio, hapo ndo nasema okay, ngoja niende nikaombe ubalozi. Ukifika hata kama unamjua mtu utakuja kusema tu ah, nilinyimwa bana.
Jamaa walinibania.
Jamaa alinifanyia.
Budget ilishafungwa.
Alafu kuna kitu kimoja, especially kwenye brand na especially image zaidi, tujifunze kusema no pia. Just because kampuni fulani imekutafuta itakupa hela ili ufanye ndio ufanye sababu kuna hela. Sometimes hela sio kila kitu. Sio kila brand ujiattach nayo.
Yeah, very true.
Hiyo wasanii wengi hawaelewi hicho kitu.
Okay.
Unaona nini, mradi tu wao wamesema wana hela kwa mtu anafanya. Sometimes tujifunze kusema no, sababu unaweza ukasema no leo deal ya kampuni fulani, alafu ukapata kubwa zaidi baada ya miezi miwili, ambalo kama ungefanya ile la kwanza wale wasingekufikiria wewe. Kwa angalia wewe brand yako ulivyoijenga na kuitengeneza, unajiassociate na nani na ungependa kuwa associate na nani, sababu ndio hivyo, ni kujua thamani yako. Tunarudi pale pale.
Na hiyo inarudi kwenye mpaka kwenye events. Trust me.
Exactly.
Kwenye events, it applies very, yani sana sana sana. Kwa sababu nikikwambia leo nakugia 200,000, ndio? Alafu ukasema tu ah, sawa bana, hamna shida. Kesho boss nakugia laki.
Yeah.
Maana tayari najua kabisa kwamba naweza nikakushusha, but ukiweza kufanyaje, kudefend, ni kama shule tunapomaliza, si una defend proposals zile na kila
Kudefend. Exactly.
Kabisa,
You have to
kitu,
kabisa. Lazima
negotiate. Kama hivyo
ndio?
udefend proposal, yeah.
Raheem alivyosema, yani wewe nakumbuka mimi Marekani wakati tunaambiwa every time ukiulizwa kuhusu mshahara sema negotiable.
So defend yourself.
We could negotiate. What do you have? Unaona?
Yeah.
Okay, unaambiwa si tulikuwa nakuuliza tu wewe, ngambia na because it's like I'm looking forward to bring difference kwenye kampuni yako, kuonyesha nilicho nacho. Nipe offer yako, alafu mimi nitajua na that offer includes huo mshahara na package gani ya insurance na nini vitu vyote hivyo.
Of course.
Kama hivyo.
So unamuonyesha kwamba wewe basi kwa mimi I'm about to work na hiyo unachonipa wewe ki make two sense kwenye nani.
Sio
So you're very right.
Yeah, na pia cha mimi naweza nikajezea pia ni muhimu sana especially kwa wasanii, maana mimi ni washikaji zangu sana, unajua kwa sababu ya background ya media na mtaani.
Yeah, sana.
Leo unatengwa mshikaji.
Biashara ya ushikaji inatukosti, inanikosti sana.
Lakini kitu kimoja ni kwamba uzuri mimi washikaji zangu, uzuri wa washikaji zangu mimi huwaga wananielewa, naambiaga ukweli.
Sio kama ningekuita kwenye event unitose Wakazi.
Mimi na rafiki zangu ambao niko nao almost every day, yeah, lakini naambia ukweli, mwanangu, sawa wewe huu ndo mfumo uliochagua, sio?
Unawachana tu. Akina Emedi hao. Okay.
Basi fresh, mimi nitakutafutia kitu ambacho kinaendana na unachokifanya, na kweli kazi zinakwenda. Na huwa I'm very honest.
Ah. Okay.
Lakini pia mwisho siku nasisitiza kwa wasanii warasimishe kazi yao.
Okay.
Mpaka leo mimi nasema ukweli, wasanii hawamjui adui yao ni nani, hawamjui. Kwa sababu gani?
Ni hii ya za kutosha.
Mwisho wa siku wewe wote tunamlenga mwananchi wa kawaida, yule ndo tunamlisha, yule ndio soko, yule ndo mnunuzi.
Yeah. Okay.
Iwe ni brand yoyote inamwangalia yule mwananchi, msanii mwananchi, kila kitu mwananchi.
Okay.
Lakini je, tunashirikiana vipi katika mfumo ili wote tuweza kumpatia mwananchi huduma yake ilipia?
Gusa.
Lakini inachotokea ni kwamba msanii anamlaumu kampuni, kampuni mara msanii anamlaumu media, media naye anamwangalia na msanii naye hana nidhamu, iko hivi. Lakini msanii kumbuka, ni mtu ambaye ana muhimu mkubwa sana. Inabidi msanii akirasimisha kazi yake, awe na timu inayofahamu biashara, sheria na masoko, ataweza kumfikia huyu.
Pivotal.
Lengo la msanii asiangalie kampuni mpe endorsement deal, amwangalie huyu targeted audience au mlengwa.
Target audience.
Ukiweza kumfikia huyu mlengwa, mlenga akakuamini wewe, kampuni itakufuata wewe uwe msemaji wake kwa niaba yake, umfikie mlengwa.
Kampuni itakutafuta. Mwengwa.
Otherwise utakuwa unabadilisha content kila.
Ili kwa sababu kampuni, kwa sababu huyu mlengwa ndo ananunua vocha,
Sawa.
Okay.
atanunua soda, atanunua juisi, atanunua chapati na kila kitu.
Bia
Lakini huyu kampuni ataangalia, je, huyu unayemuuzia hizi chapati, juisi na kila kitu, anampenda nani? Anamsikiliza nani? Au anamsikiliza Wakazi? Nitadili na Wakazi. Bwana Wakazi, tunafanyaje? Nataka wewe useme kwa niaba yangu bidhaa yangu wafikie hawa jamaa kwa sababu wanakuamini. Kwa hiyo wewe utaingia deal kutokana na stake yako, utaelewana, utapata endorsement deal, utaitangaza hii biashara kwa huyu nani. Na pia wewe msanii unamtegemea huyu anunue kazi yako, aje kwenye show na kila kitu.
aje on show.
Lakini mpaka leo wasanii wameshindwa kugundua ni mfumo gani wautumie waweze kufikia huyu. Baada yake wana deal na mtu ambaye si adui yao.
Kumtafuta mchawi.
It's a fear of unknown.
Okay.
Hawamjui adui yao ni nani. Adui yao sio media,
Very true.
Ni wao wenyewe.
sio kampuni. Wao wenyewe hawajarasimisha kazi.
Yeah.
Adui wenyewe.
Marehemu Ruge alijitahidi sana kuwaelewesha hii kitu, lakini ni jukumu letu sisi pia ambao kidogo tuko exposed na tuna hiyo knowledge kuanza kufuata seminars, ikibidi kukutana na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe kumpa ili na ile ambayo sisi tunahisi linaweza kusaidia.
Kuambia. Yeah, man. Okay.
Wasanii wako wanaitwa kule kwa na serikali. By the way, serikali imejaribu kwa kipindi kirefu sana kuwapa nafasi wasanii, kuwasikiza matatizo yao na vitu kama hivyo, lakini wasanii hawafahamu wanachokitaka, hawamjui adui yao. Wakienda pale wanataja kitu ambacho serikali ikisaidia matatizo bado yanaendelea.
Yeah.
Lakini hawa inabidi wakiitwa pale waende na watu ambao wanaweza kuwasikiliza na pia wakashauri mifumo sahihi, kwa sababu tuna utaalamu wa haya mambo
Nakubali ushauri pia.
kabisa.
Yeah.
Unajua kuitwa ni jambo moja, kwenda la pili, kuchukua ule ushauri kufanyia kazi nao jambo lingine.
Yeah. Jingine tena.
Kama wasipofanya hivyo hali itabadilika kiukweli.
Okay.
Lakini mimi naweza kusema hakuna group ambalo linapendwa na serikali kama wasanii.
Okay. Yeah.
Naye atakuthibitisha hivyo. Tangu kipindi kile ya mzee wetu Kikwete alikuwa anaita Ikulu. Sasa hivi Rais Magufuli pia akiwa kupitia wizara ambayo iko chini ya Mheshimiwa Mwakyembe amekuwa akiwasikiliza.
Okay.
RC Makonda Dar es Salaam amekuwa akiwaita waongee waweze kupata solution, lakini solution haipatikani. Kwa nini? Kwa sababu wasanii wao wanafanya sanaa, hawafanyi biashara ya muziki au ya sanaa. Wasanii wenyewe wanabidi warasimishe kazi yao, wafanye hii biashara na watu sahihi. Hawa watu sahihi ndio wanajua matatizo ya wasanii na biashara na mfumo ulivyo, wanaweza kushauri na kupata mfumo ambao utafaidisha kwanza producer, msanii, mlengo ambaye ni shabiki, makampuni na kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuna button moja haijabonyezwa.
Okay.
Inabidi ibonyezwe, watafaidika sana kabisa.
Well, at least tumejaribu kupitia Smart Talk, tumeongea mengi sana ya maana, au sio? Wale walengwa au kwenye industry kila sehemu ambayo inahusika wakisikiliza hiki ambacho tumekifanya hapa kitawasaidia sana. Maana mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi sana. Imekuwa ni panel sahihi, au sio? Asante sana Wakazi, Basilisa pamoja na Raheem. Tumeweka kwa muda mrefu hapa, lakini najua pia mna uchu wa kubadilisha mambo katika industry yetu,
True.
Kabisa.
au sio?
Kabisa.
Kabisa.
So asanteni sana kwa mara nyingine tena. Raheem the Prince Instagram unapatikana kwa jina la I am Raheem, ama Umebadilisha siku hizi wewe.
Nimehama kidogo.
Umehama.
Huyu mambo yake mengi.
Raheem Prince.
Raheem?
Na matatizo
Raheem Prince. Ilikuwa kwenye ujana, sasa hizi kidogo niko kwenye senior level, kwa hiyo jina limebadilika.
Okay.
Raheem Prince.
Yeah.
Mtu yote anaweza kunitafuta hapo akaingia DM. By the way, na DMs nyingi najaribu, anapenda by the way watu ambao wananitafuta wakiniuliza process za kutengeneza matangazo unafanyaje na nini, nimekuwa tukishauriana sana.
Okay. Yeah. Okay.
Watu endelee kucheki DM, hiyo ni wasanii ambao wananijua sio wanajua. Tushirikiane pamoja tuweze kufanikisha hii kitu.
na ni mshabiki wa Manchester United, sema.
Inawezekana kabisa. Nimehama, niko Man City.
Amehama Man City sasa hivi.
Hapana, tukubali usajili wa mwisho wa
Yeah.
Maisha ni kuchagua, maisha ni kupanga.
mwaka.
Okay.
Niko Man City ndugu zangu.
Sawa, Basilisa, unapatikana vipi huko mtu akitaka kupata contacts?
Mi natumia Lisa Biseko. Kama Raheem alisema, na mi niko very open when it comes kwenye kushauriana, as long as tunasukuma ile gurudumu tufike mbele.
Oh, okay. Okay.
Mi napenda kufanikiwa, so I believe na kufanikiwa nikiwa kijana, sio nikiwa mzee.
Okay.
So I believe vijana pia they can use hiyo hiyo opportunity kwamba na wenyewe wakawa na hamu ya kufanikiwa na kufikia malengo. Tushauriane, tujenge. Ukipokea ushauri, don't take it in a negative way per se.
Yeah.
Chukulia kwamba uchuje, alafu jua kabisa kwamba okay, lakini kuna mmoja amesema hapa kiko poa.
Yeah.
So usijenge uadui, bali chukua kile kitu alafu kakizalishe kije kizae kiwe kitu kizuri zaidi. I believe mtu mpaka anaongea na ushauri kitu anakutakia mema, hata kama kuna mabaya, lakini mema ni mengi zaidi.
Okay. Yeah. Sure.
Kabisa.
So let's work as a team, kama team moja. Media ni team kubwa sana, sisi ndo tunatoa kila kitu, ndo tunafanya kazi nyingi kuliko watu wote, kwa sababu ndo tunahabarisha ulimwengu, si ndio?
Yeah.
So let's work as a team.
Kabisa, kabisa.
Tulisukume ile gurudumu mbele, but mimi natamani kuona kila msanii anafikia malengo ya kazi yake, chochote anachokitamani, kwa sababu tayari ana njia, basi afikie pale ambapo anapatamani.
Okay.
Let's talk, alafu tuzungumze, tusikae tu kwamba for the sake ya kukaa, no, lakini tuzungumze, alafu let's keep it professional basi.
Yeah. Okay.
Ya kabisa.
Wakazi, kuna haja ya kuzaa kujinadi wewe mzee, superstar.
Yeah. Mi kama kawaida ya kujinadi ni kujinadi. Coca-Cola kampuni kubwa, lakini kila siku wanatoa matangazo.
Okay.
Yeah, mi Instagram najulikana kama Wakazi Music, website yangu ni www.wakazimusic.com. Ukienda Facebook ni Wakazi Music, Twitter ni Wakazi, na huko utapata vitu vingi vingi vinavyoendelea kuhusiana na mimi. Na actually katika swala hili la kujulisha na kusaidia wenzangu, kuna series nimeanzisha Instagram naiita Rules of Engagement, ambapo nawafundisha upcoming artists especially jinsi gani ya kumapproach msanii mwenzao.
Yeah. Oh.
Nilikuwa nimeanza na jinsi ya kuomba collab, kumapproach msanii mwenzako na vitu gani inabidi uvitumie kujisell wewe, badala ya kusema naomba msaada, onyesha thamani yako. So next chapter nilikuwa nataka niwaandikie pale niulize bana niendelee, ilikuwa inahusiana na mambo haya.
Okay.
Swala jinsi gani kupata endorsement na masuala kama hayo na kujibrand kwenye makampuni corporate. So basically nadhani information ambazo nilikuwa sizijui nimezijua hapa leo, nitaziongezea katika hiyo segment yangu ya 4 ya Rules of Engagement.
Hii itasaidia sana pia. Yeah. Yes.
So basically ni hivyo tu.
Oh, okay. Okay. Asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii ilikuwa ni Smart Talk. Tukutane katika Smart Talk nyingine. Itakuwa na wadau gani wa sekta gani hapa, lakini Smart Talk ni sehemu ambayo unajifunza vitu vingi sana. Ukimaliza, kama umeweza kufika hadi hapo, umesurvive hadi hapa, naamini hautakuwa the same, hautakuwa vile vile ambavyo umekuja kabla ya kuangalia. Hadi next time, kwa heri.